Mama, nimeshasema mimi siwezi.
Mwanangu, naomba hebu kwanza nisikilize. Usiwe na haraka namna hiyo. Subiri kwanza nimuulize mwenzako kuna kosa gani?
Huyu mwanaume mimi simuhitaji tena. Nimeshamchoka na nimemchoka, nimemchoka.
Kuna nini hapa ndani yake? Mimi sielewi.
Na mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Sasa leo ni siku nyingine tena ambayo nimepata bahati ya kukutana na yule bibi yetu bwana, bibi ambaye kipindi cha mwanzo kabisa ilikuwa inasemekana kwamba anatembea na kijana mdogo, lakini siku ya leo nimebahatika kukutana naye kwenye mazoezi ambayo anafanya kazi ya sanaa, mazoezi ya sanaa. Sasa kumbe bibi yetu alikuwa ni msanii kama ambavyo watu wengi mlikuwa hamuamini. Bibi yetu bwana ni msanii na hapa ni sehemu ambayo nimemkuta akifanya mazoezi. Bibi, shikamoo.
Mahaba za leo.
Safi, kwema?
Kwema za mwaka mpya.
Niko poa kabisa. 2024 nadhani tumekutana na wewe.
Tumekutana kweli, ni kumshukuru Mungu.
Okay. Umeonaje mwaka mpya?
Leo mwaka mpya mzuri tu. Kama hivi umenikuta hapa mazoezini. Basi namshukuru Mungu.
Unaendeleza harakati zako za kazi.
Kama kawaida.
Okay. Nadhani baada ya 2023, baada ya mambo yote kupita, nadhani hadi sasa hivi hadi jina lako itakuwa limekuwa, watu wengi wanataka kufanya kazi na wewe, utakuwa umewapandishia dau au?
Watu wengi tu yani, watu wengi, lakini kwa sababu niko kazini kwangu mpaka waje waonane na mkurugenzi wangu ndio naenda kufanya kazi na wao.
Oh. Okay. Hivi hadi sasa hivi kweli kuna mazoezi ambayo unafanya na unakalili kabisa, kwa sababu tayari ushakuwa msanii na nadhani kupitia wewe huenda labda kuna baadhi ya vitu vingi sana unavifahamu. Kuna haja tena ya kufanya mazoezi?
Mazoezi nafanya, mazoezi muhimu. Hata ukiwa msanii vipi, lakini lazima mazoezi uwepo.
Kuna kitu gani ambacho kinaongezeka au kitu gani ambacho kilichoongezeka 2023 na sasa hivi unataka ukiongezee zaidi?
Yaani mimi kuongezeka kwangu nataka nizidi kujulikana na kundi letu likue sasa.
La Odemba.
La Odemba.
Okay. Naona unamfagilia sana Odemba. Ni mwalimu wa namna gani?
Yeye ndio mwalimu, yani ananitoa kwa kila kitu, kwa sababu hata kama matangazo, kazi zingine zote ninazopitia, yeye ndio anaonipeleka.
Okay. Baada ya yale kujitokeza, kuna kitu chochote ambacho kiliasilika?
Yale yalikuwa yameshapita, hata kama yalikuwa mengi, kwa sababu watu wengi walijua ile kazi ni kweli, lakini kumbe si kweli, na watu sasa hivi wanajua kumbe ilikuwa kweli, bibi alikuwa anampush yule kijana.
Okay. Baada ya kujua kwamba ulikuwa unampushi, lakini pia wewe ni msanii, kuna baadhi ya vitu heshima ikaendelea kuwepo.
Heshima inaendelea kama kawaida.
Okay. Jamani, huyu ni bibi yetu ambaye 2023 alikuwa na mambo yake kwamba anatoka kimapenzi na kijana wa miaka 21. 21, 20 ngapi ilikuwa?
Ni 23.
23. Lakini kumbe ni msanii na nilishawaambia kwamba ni msanii na yeye mwenyewe alishatamka kwamba ni msanii, na siku ya leo nimeweza kukutana naye kwenye group ambao akifanya mazoezi, group la Odemba Film, kuonesha clip kidogo ambazo anafanya mazoezi. Bibi yetu bado anaipenda sana, ndio maana siku ya leo ameendelea kuwa na sisi. Bibi, kuna kitu gani ambacho 2024 unatamani sana kiendelee kuwa viral, lakini pia jina lako likue? Unafanya nini? Unataka ufanye nini?
Mimi ninachotaka tu, kwa sababu kundi letu likiwa kubwa na mimi ndo ninapopata manufaa.
Okay.
Kwa hiyo kundi letu likiwa kubwa, likijulikana, tunafanya kazi vizuri tu. Tena nawaomba hata kama kuna wasanii wengine tunawakaribisha waje kwenye kundi letu. Tuko vizuri tu yani.
Wewe labda bibi, kwa kutokana na umefanya kazi na Odemba muda mrefu, labda kuna cheo ambacho umekipata.
Kwenye kundi. Mimi ndio mama wa hili kundi.
Oh. Wewe ndio mama mlezi.
Mimi ndio mama mlezi wa hili kundi.
Kuna mama mmoja, kuna mama mwingine tofauti na wewe?
Hapana, mimi ndio mama, alafu wanakuja mama wadogo wadogo yani mabinti. Lakini mimi ndio mama wa hili kundi.
Okay. Wewe unawaambia nini wale mabinti ambao wanakuja kwenye sanaa?
Wale wakija huwa nawaambia jamani, sanaa ni ngumu, lakini sanaa ni nzuri, sanaa inalipa. Ila kinachotakiwa ni uvumilivu. Kama mimi mama yenu nimevumilia, kwa sababu sio msanii wa leo wala jana. Yaani mimi ni msanii mkongwe.
Okay.
Sasa kwa hiyo kama mkija mazoezini hapa basi tupendane, umeona? Kwa hiyo kinachotakiwa heshima, unaona? Kwa hiyo yani nawapa kila mlolongo sanaa ikoje.
Okay. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuja kwenye wanataka kujiunga na grupu lenu, baada ya kumuelezea tu hivyo kwamba sanaa ni ngumu, sanaa inabidi uvumilivu, akakata tamaa na akaondoka, au siku ya pili yake hakutokea tena.
Hamna, kwa sababu kama mtu sanaa iko kwenye damu huwezi kukata tamaa. Lakini kama haipo kwenye damu ndo yani mapema sana unakata tamaa.
Okay.
Lakini kama sanaa yako ipo kwenye damu kama mimi, yani lazima tu, kwa sababu kundi letu ni zuri, lazima tu utabaki hapa kundini.
Okay. Kwa sasa hivi umefanya matangazo mangapi au ndo mwanzo wa mwaka bado hujafanya matangazo yote?
Kwa sababu sasa hivi bado sijafanya tangazo. Mwaka si ulikuwa juzi tu. Lakini nategemea nitafanya matangazo mengi tu.
Kwa sasa hivi unahisi bei yake itakuwa kubwa kulingana na the way jina lako lilivyokuwa?
Lazima itakuwa kubwa. Naangalia na hilo tangazo aina gani.
Bibi, unapenda kufanya cast ya namna gani? Unapenda kuigiza kama nani?
Mimi ni msanii. Mimi kava yoyote nashika. Ukiniambia nicheze uchawi mimi nacheza. Ukiniambia nicheze uchizi mimi nacheza. Ukiniambia mama mimi niko tayari. Unaona, na ndio maana ile kazi niliifanya kwa sababu msanii ni kilaka. Popote unapowekewa basi wewe unafanya kazi.
Okay. Okay. Kuna mtu yote aliyewahi kuja akamwambia mama, nataka ucheze kama mchawi?
Nishacheza hizo filamu nyingi sana.
Mapokezi yake yalikuwaje?
Yaani mapokezi yalikuwa mazuri sana mpaka watoto walikuwa wananikimbia. Yaani watoto walikuwa wananikimbia. Kuna Bikibuyu watoto walikuwa wananikimbia, kuna Nafsi Saba watoto walikuwa wananikimbia.
Wanakimbia.
Na nikisema nicheze nacheza kweli.
Unacheza kweli? Ni kwamba unaipenda au mazoezi yake yanakuwa mepesi?
Mazoezi sio mepesi, lakini kwa sababu umepangiwa inabidi ufanye hiyo kazi.
Okay.
Iwe ngumu iwe rahisi, lakini lazima uikave.
Na ni sini ipi ambayo kwako unaonaga ni ngumu sana hata ukipewa na producer wako unasema hii nitaifanya, lakini kwa vile tu ni msanii lakini ni ngumu?
Sini ya uchawi ni ngumu. Yaani sini ya uchawi ukiambiwa cheza uchawi hapa, yaani inakuwa ni ngumu sana, lakini unacheza, utafanyaje wakati ushapangiwa?
Okay. Wewe unatamani kumchaji mtu kutokana na the way sini yako ambayo unapewa, kwamba kama ni sini ya uchawi bana, mimi nitakuchaji kiasi fulani, lakini kama ni sini ya mzazi mama, nikae kama mama nitakuchaji kiasi fulani, lakini kama ni sini nyingine nitakuchaji kiasi fulani.
Mkurugenzi wangu ndio anajua.
Okay. Kwa yeye ndo anayefanya kila kitu.
Yeye ndio kila kitu yani.
Okay. Uliwahi pewa sini yoyote afu kaikataa?
Siwezi kukataa. Unaambiwa msanii ni kilaka. Huwezi kukataa simu yoyote unacheza.
Okay. Umeanza kufanya kazi toka lini, kazi ya kuigiza?
Nimeanza muda mrefu sana sana. Yaani hata kama ni miaka 30 ni kidogo. Nimeanza bado naitwa mama yani. Mama kabisa yani kama kwenye ubinti ubinti. Mpaka dakika hii naitwa bibi.
Okay. Labda kuna mtu yote alikushawishi hadi ukaingia kwenye sanaa?
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naipenda kwa sababu katika ujana wangu kabla sijaolewa niliwahi kucheza kibisa.
Ni wewe mwenyewe ulikuwa unaipenda?
Kibisa nimecheza sana tu. Unaona enzi hizo anatawala Nyerere baba yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kumpokea uwanja wa ndege.
Okay.
Unaona? Na nikaja kucheza Sindimba Vingunguti pale Mwembe Sindimba ulikuwepo, nikaa nacheza Sindimba.
Okay.
Hapo nilikuwa nimeshaolewa sasa. Mume wangu anacheza Sindimba na mimi nacheza Sindimba.
Labda Sindimba ni nini? Labda kwa watu ambao hilo jina kama ligeni.
Sindimba wanaijua ni ngoma ile ya Kimakonde.
Hai. Oh. Kwa hiyo na mume wako naye alikuwa anacheza Sindimba.
Kwa hiyo alikuwa anacheza.
Okay. Kulikuwa kuna utofauti kwamba kwa nini mume wako acheze Sindimba na wewe ucheze Sindimba? Kulikuwa kuna labda bifu bifu au kulikuwa kuna macho mengine watu wanasema ah, huyu naye mume wake naye.
Kwa sababu wote tulikuwa ni wasanii. Yeye msanii na mimi msanii.
Labda huwa inafika mahali labda mnaoneana wivu kwa sababu macho ya watu ni mengi. Unakuta labda mama anapendwa sana na wanaume, lakini pia baba anapendwa sana na wanaume, na wote nyumba moja mpo pale.
Wivu lazima, kwa sababu kama ni mke lazima umuonee wivu, na mimi yule mume wangu lazima nimuonee wivu, lakini tulikuwa tushazoeana.
Okay. Labda kuna kitu chochote ambacho unatamani sana kumwambia yule mtu ambaye anatamani kuingia kwenye group lenu, kwenye kundi, lazima uwe hivi na hivi na hivi.
Yaani mimi mtu yoyote anayetamani kuja kwenye kundi letu siwezi kumwambia mengine yako nyuma ya boksi. Yeye akifika hapa tutamueleza kila kitu, lakini ninavyosema kundi letu liko vizuri. Tuna kiongozi wetu kama mwalimu Kiwewe. Nani asomjua Kiwewe? Kwa hiyo Kiwewe ndio kama mwalimu wetu, yupo hapa, ni kiongozi wetu. Kwa hiyo naomba tu nawakaribisha kwa wingi waje kwenye kundi letu. Wakija Tabata hapa Bima, basi nawakaribisha.
Okay. Mama mlezi.
Mama mlezi, mlezi wa kundi.
Mlezi wa kundi. Okay. Okay, sawa. Kwa yale ambayo yanajitokeza kwenye kundi, huwa unaweza kuyasolve.
Naweza kuyasoma kwa sababu mimi si ndio mama.
Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia wale ambao wanatamani sana kujiunga na kundi lenu.
Yaani mimi naomba nawakaribisha waje kwenye hili kundi tena, yani wakishafika hapa basi wataona uzuri wake uko wapi, kwa sababu tupo vizuri na tunatoa kama hivi filamu tunashuti, tamthilia tunashuti, matangazo unaweza ukapata vile vile, unaona. Kwa hiyo nawakaribisha, anayejua kuimba aje, unaona. Kwa hiyo hatuchagui msanii.
Hawachagui msanii. Kwa wewe ambaye unatamani sana kufanya kazi ya sanaa, unakaribishwa. Huyu ndo mama yetu mlezi kwenye kundi la Odemba Film linalopatikana maeneo ya Tabata, lakini pia amezungumza mambo mengi sana. Amejiunga lini kwenye kundi la uigizaji? Nadhani hadi sasa hivi umeweza kumshuhudia kwamba ni mtu ambaye anaipenda sana sanaa baada tu ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Hii ni Max Media, endelea kuwa karibu kabisa kwenye channel yetu ya Max Media, lakini pia usisahau kusubscribe.